Badilisha kwamba umeme unaweza kuwa maji, maji inaweza kuwa Panadol, mjue kabisa kwamba mmekwisha yua hiyo hospitali na itabaki magofu. Bwana yeye unahitajika, wakina mama wengine wanatupigiaga simu eti nahitajika kutoa shilingi 50,000 ili nijifungue. Sasa unashindwa kujibu kwa sababu sielewi ipo katika mazingira gani. Very likely kwamba ni kweli mmeishiwa vifaa, sasa mnatakiwa ku rescue. Mnaweza pia mkamwambia, je, una chochote hicho ili angalau uweze kununua hiyo vitu tusaidiane. Sasa kama analalamika, manake na wewe usimlazimishe. Mwisho wa siku ndio unakuta tunasema tumesababisha vifo vya mama na mtoto kwa sababu ya uzembe wa shilingi 50,000. Lakini yote ni kwa sababu watu wetu wamekuwa pia wabishi sana. Ukizungumzia huduma ya afya kwa huduma ya bima afya, wanahisi kama wanaibiwa. Anasema mimi huwa siugui. Lakini na watu wengine wa kawaida wamekata bima za magari, yani wanalithamini gari alafu wameacha kukata bima ya afya. Sasa ukiangalia mnyororo huo jinsi ulivyo, ni kichaa tu ndio anaweza kudecide kufanya hivyo. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu aliyekwenda darasani hawezi kuanza kukata bima ya gari akasahau bima ya afya yake, kwa sababu gari limenunuliwa kwa uzima wake. Kwa hiyo kinachotakiwa cha kwanza kiwe nipate service, VIP service ni yeye kuliko gari. Sasa haya ndiyo mambo ambayo lazima watu wetu tuwaelimisha ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri. Mwisho, Mstahiki Meya na mkuu wa wilaya na mkurugenzi mko hapa, nimeona nitoe pia tangazo jingine linalohusiana upande wa kwenu. Njia ya Haile Selassie. Ile njia ina minguzo mingi sana ya taa, lakini taa zote haziwaki. Mkaziwashe zile taa mkuu wa wilaya. Kuna mavitendo ya hovyo sana baadhi ya maeneo, na kuna wakati fulani nadhani mstahiki umefanya kazi kubwa, mkawashe taa pale mahali. Lakini eneo jingine mkurugenzi ni hili la kutoka kipisi cha Bravo kwenda Police Mess. Kile kipande kile, hebu ombeni watu wa jeshi, ombeni watu wa JKT wawasaidie kusafisha, kuprune. Lakini watu pale wamefanya kuwa dampo. Na sasa hivi ninavyokueleza, kwa kule nyuma kule ukienda wamefanya kama eneo la kihalifu. Sasa inawezekana hilo shughulikieni mapema pale, angalau pawe pasafi, lisiwe dampo. Na hapo inawezekanaje lisiwe dampo? Fungeni taa ili huko kote huko angalau kuwe wazi, kunaonekana na kusiwe kuchafu. Kwa baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kuangalia huduma kidogo, halafu nitakuwa nimehitimisha ziara kwa leo na waandishi wa habari, lakini nitabaki na waandishi wa habari wachache ambao nimekusha wateua. Tunaelekea ziara mahali pengine, na wengine sasa itakuwa tumeishia hapa. Mimi ziara yangu inaisha saa 11 alfajiri na saa 2 asubuhi nitakuwa niko ofisini. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao kila mmoja amechagua. Si mnanielewa ndugu zangu? Utaratibu ambao kila mmoja amechagua. Wapo mliochagua kulala na kuamka, wengine wamechagua kulala bila kuamka, wengine wamechagua kulala na kutokuamka. Kwa hiyo yote hiyo ni kawaida. Kama muamini haya, wapo watu saizi wanakesha, wako kwenye baa, wako bia karibu ya ngapi, anarudi nyumbani saa 10 na saa 10 na saa 2 kasoro ameshafika ofisini. Sasa mpaka unajiuliza kwamba huyu mtu ana moyo wa aina gani? Yaani anatumia mota au anatumia roho ya kawaida? Haieleweki. Anakunywa mpaka saa 11, anarudi nyumbani saa 12 kasoro, na ofisini amepatikana saa 1 na dakika 15. Na anafanya kazi vizuri mpaka unashindwa kuelewa sasa umfukuzaje kazi. Kwa madaktari pia mtusaidie, hicho wanachokunywa ni nini? Ni hizi bia za kawaida? Yaani je, na moyo ni wa maana Janabi anasema angalau bia moja kwa saa. Lakini wale jamaa hawafanyi hivyo. Wanakwenda kwa saa moja net kreti limekwisha. Sasa unajiuliza, je, ni moyo huu huu au kuna muda huo unasimama? Kwa sababu mimi nakumbuka siku zile nafanya mazoezi, nakimbia ule mpira pale, nilikuwa nasikia kabisa kuna muda nilikimbia nikaona moyo unasema nisimame mimi au wewe, yani. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo hata ukisikia kengele moyo unakwambia bwana mkubwa, nipumzike mimi au wewe? Basi kwa ridhaa yako na sababu anangoja mimi nipumzike, wewe endelea.
Sababu ukipumzika wenyewe inakuwa ni tatizo jingine, si ndio jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, niko tayari sasa.